Ni kweli alfajiri ya leo majira ya saa 9 alfajiri, jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na operesheni zake tangu tulivyoanza tarehe 15 baada ya tukio.
Ndio.
Tumefanikiwa kuwakamata watu watatu maeneo ya kitongoji cha Serengeti B kata ya Dutumi mashambani wakiwa na mtoto huyo. Sambamba na hilo lakini pia tuliwakuta na gari ambayo ilikuwa imeibwa kwenye tukio. Siku zote mhalifu hawezi kukaa hadharani wakati anajua amefanya kosa na polisi wanamtafuta. Ni mazingira ya kificho, na ndio maana huko aliko ni mbali, ni mbali sana kutoka katikati ya mji, ni mashambani ambapo wako watu wanaishi, wanafanya shughuli za kilimo na shughuli nyingine, lakini ni mashambani. Mtoto yuko salama. Tulishamfikisha kwa wenzetu wataalamu wa afya kwa maana ya hospitali ya rufaa ya Tumbi, na walipata muda wa kumkagua kitaalam na yuko vizuri na yuko salama. Muda utakapowadia ataunganishwa na familia yake. Upelelezi bado unaendelea, bado kuna watu tunaendelea kuwatafuta, kwa sababu uhalifu ni mlolongo. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta ili tuweze kukamilisha wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine kwenye tukio hilo. Wito wangu ni kama ninavyotoa siku zote kwa Watanzania wote kwa ujumla, lakini hususani kwa wananchi tunaoishi katika mkoa wa Pwani. Utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu wa haraka ni muhimu sana kwa viongozi mbalimbali wa kidini, wa kimila, wa kiserikali, lakini hata kwa baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo karibu na wewe. Toa taarifa kwa haraka ili tukio ama jambo hilo liweze kudhibitiwa. Lakini pale ambapo limetokea, basi ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama ni wa muhimu, ili tuweze kuharakisha ukamataji.